Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Pius Baruhuwundi, leo ni siku nyingine tena baada ya muda mrefu sana pasipo kuzungumza jambo lolote na wewe, lakini leo nimeguswa niweze kuzungumza na wewe, na kama sio wewe basi jirani yako. Lakini sikiliza kwa makini uweze kuangalia kile ambacho utaona kinakufaa. Maisha ya mwanadamu hapa duniani, walio wengi sana tunapitia mambo magumu sana na yenye kuumiza. Ni maisha ambayo kimsingi yanatesa, yanasumbua kwa walio wengi sana. Ni maisha ambayo walio wengi wanapitia katika magonjwa, tena magonjwa makubwa makubwa. Ukienda katika hospitali mbalimbali utakuta kuna watu wengi sana wanaumwa. Utakuta wengine ni walemavu, wengine wako na vifua vikuu, wengine wako na ukimwi, wengine na magonjwa kedekede, wengine magonjwa ambayo hakika hata huwezi kuelezea. Kila wakati na kila siku kuna watu wanasafiri kupelekwa nchi za nje kwa ajili ya matibabu, licha ya kwamba kumekuwepo na maboresho mazuri ya watu kuweza kupata matibabu mengi yaliyokuwa yakipatikana nje kuweza kufanyika hapa hapa Tanzania. Lakini bado hiyo sio sababu ya kwamba watu hawaumwi. Wengi wanaugua sana, tunaugua sana. Ni maisha ambayo wengi sana utakuta wana hali ngumu za kiuchumi. Hapa na pale hauwezi kukosa mtu ambaye analia na kulalamika hali ngumu ya kiuchumi. Utamkuta huyu ameshindwa kulipa kodi ya nyumba, huyu ameshindwa kusomesha mtoto, huyu ameshindwa kujimudu hata yeye mwenyewe kwa mavazi na chakula, huyu ameshindwa hata kulipia matibabu yake na vitu vingi kede wa kede. Ni maisha ambayo utawakuta wengi wapo katika manunguniko, maumivu makali sana ya kuvunjika kwa mahusiano yao. Mara huyu amempoteza mchumba wake, mara huyu amempoteza mke, mara huyu katelekezwa. Mambo mengi sana ambayo utakuta watu tunapitia. Kwa hakika yapo mengi sana ambayo yanaumiza, ambayo wengi tunapitia kila wakati. Yawezekana usio unalipitia wewe, lakini kuna mwingine yuko analipitia. Yawezekana wewe magonjwa sio shida, hayakupitii sana, lakini umekamatwa sehemu ya uchumi, kazi, labda umeshuka cheo au umefukuzwa kazi au unahangaika kutafuta kazi. Yawezekana wewe ni wale ambao kusoma ni shida, ada haipatikani. Yawezekana wewe ni kati ya wale ambao misiba haiishi katika familia, katika ukoo, katika mazingira ambayo unaishi. Yawezekana wewe unayesikiliza ndio yule ambaye umejitahidi kuingia kwenye biashara, lakini biashara zimekufa, labda kampuni imekufa, labda umesema uchukue, umekopa hata mtaji, lakini bado kazi imeharibika, biashara yako imekufa. Kwa ukiangalia, ukigeuka huku na huku, utakuta kuna mambo mbalimbali ambayo yanamzunguka mwanadamu yanayomfanya aishi katika maisha ya mateso sana. Yawezekana akawa sio wewe ambaye umeshushwa cheo, lakini bado ukijitazama unaona umezaliwa katika familia duni ambao umeshindwa kusoma shule nzuri. Ukitazama wengine wanasoma shule nzuri za mamilioni ya fedha, lakini wewe ndo ambaye unashukuru kupata angalau msaada wa uongozi wa sasa hivi kwamba elimu ni bure, angalau unaweza kwenda kusoma, au umeweza kupita angalau shule za serikali kwa sababu ada ni ndogo. Lakini ukitazama wengine wamepita maisha mazuri, shule nzuri za gharama kubwa sana. Yawezekana ni wewe ambaye umekaa mazingira ambayo hata mwenyewe ukiangalia unaona ni mazingira duni sana, mazingira ya uswahilini, chakula cha shida, yani huna uhakika hata kama leo utapata chakula au kesho. Unaishi tu unahisi ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Hivyo katika maisha yapo mambo mbalimbali. Ukitazama kuna mwingine leo ndo amekaa yupo anasubiria mtu wa kupeleka msaada kwenye kituo cha watoto yatima, maana yeye yupo kwenye kundi la watoto yatima. Wapo wengine wako mtaani wanahangaika, wanazurura huku na huku, wakati mwingine anaomba hata fedha kwa mtu, mtu anamuona kama kibaka wala hamsaidii jambo lolote.
Hivi yapo mengi sana ambayo mwanadamu yamemzunguka. Ukitazama wapo rafiki zako, rafiki zangu, ndugu zangu, ndugu zako, ambao hama kwa hakika ukitazama maisha yao lazima tu utakuta yupo angalau hata mmoja wapo ambaye anapitia maisha magumu sana na ya mateso. Lakini wakati mwingine tujiulize, hivi mateso haya na maumivu na haya mambo magumu na yasiyokuwa mazuri yanayotuzunguka, je, yanaweza kana maanisha kwamba Mungu hatupendi? Yanaweza kasababisha tukawa na wasiwasi juu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu? Yanaweza kasababisha kwamba tusiwe na tumaini la mambo mengine mapya ambayo yanaweza katokea kwenye maisha yetu? Je, ni kweli kwamba mtu ambaye ni mgonjwa daima ataendelea kuwa mgonjwa katika maisha yake yote? Je, ni kweli kwamba wewe au mimi ambaye sijapata kazi kwamba daima nitakuwa ni mtu ambaye sijapata kazi? Je, ni kweli kwamba hawa ambao tunaona wana maisha mazuri hawakupitia hali hizi ambazo tunaziona ngumu? Hakuna watu ambao wameokolewa katika moto na leo hii wanaishi? Hakuna watu ambao wametoka kwenye familia maskini na duni ambao leo hii wanaishi maisha mazuri? Hakuna ambao wamekuwa ni mayatima lakini leo hii wanamiliki uchumi mzuri na maisha mazuri? Hakuna watu ambao wamekuwa ni wagonjwa, magonjwa magumu na makali sana, ambao hata wengine walikuwa wanaamini watakuja kupona, lakini leo hii wako vizuri na afya zao nzuri? Je, hakuna watu ambao biashara zao zilikufa, makampuni yao yakafa, lakini baadaye wakaweza kusimama tena? Hivyo nipende kukumbusha ndugu yangu, wewe ambaye uko unasikiliza na kutazama picha mbalimbali ambazo zinapita hapo zinazofafanua zaidi hiki ambacho nakizungumza. Mungu ni Mungu, anatupenda sana. Yawezekana usione upendo wake kwa sababu tu umeamua hali ngumu unayopitia iweze kufunika upendo wa Mungu. Lakini kumbuka jambo moja kila wakati unapokuwa unapitia katika mambo mbalimbali. Mimi na wewe hatukumwomba Mungu atuumbe. Tumejikuta tu tumezaliwa, tumejikuta tu tunaishi, tumejikuta tuko hivi. Licha ya kwamba uko kwenye mazingira namna gani, licha ya kwamba unaumwa, licha ya kwamba vipi, lakini ni kwamba hakuna aliyempa hela, hata huyo ambaye unadhani ni tajiri mkubwa sana, wala hakumhonga Mungu fedha aweze kuumbwa. Hivyo basi, hilo tu linatosha kusema kwamba Mungu anatupenda na ndio maana amekuumba wewe, ameniumba mimi. Kwa hiyo ukiona unapitia hali ngumu, isiwe sababu ya wewe kuhisi kwamba Mungu hakupendi, ili hali unajua kabisa amekuumba pasipo wewe hata kutaka. Uhai ambao tuko nao, hebu jaribu kufikiri kama ingekuwa uhai wetu tunanunua dukani, tunanunua kwa watu wenye nazo, hivi wewe ungeweza kuishi kweli? La hasha! Hata mimi ambaye nazungumza muda huu, wala nisingeweza kumudu gharama. Wakati mwingine unaweza usijue thamani ya pumzi tunayopumua, ya pumzi ya hewa tunayoivuta, lakini ukienda kumuuliza mtu ambaye amewekewa gesi ya oxygen, yupo kwenye matibabu ambayo anahitaji kuwekewa mtungi wa oxygen, ndiye anayeweza kujua kwamba aha, kumbe oxygen ina gharama. Lakini pamoja na gharama hiyo, Mungu huwa anaitoa bure. Na hata huyu ambaye anapumulia oxygen anafanya hivi na hivi, huyu huyu Mungu anamponya na mpa arudi kwenye utaratibu wa kawaida wa kuvuta hewa ile ambayo hainunuliwi, ameitoa bure. Analazimisha mimea izalishe hewa ili mimi na wewe tuvute. Je, huo sio upendo wa Mungu kwetu? Huo sio upendo wa Mungu kwako? Hali ngumu yako wewe ulionayo, maisha ninayopitia mimi ambayo nayaona ni magumu, unaweza kuyathaminisha au kuyafananisha ukubwa wake na endapo pumzi yako ingeweza kuchukuliwa? Sidhani kama inawezekana. Sasa kwa nini uangalie ugumu unaopitia na kuto kuona upendo wa Mungu kupitia hewa unayoivuta inayokufanya uweze kuishi? Wangapi ambao unawajua wameugua, lakini bado Mungu aliweza kuwaponya. Je, haudhani kama wewe ambaye ni mgonjwa muda huu ukisikiliza kwamba ndiye ambaye unafuata Mungu anaweza kuachilia uponyaji kwako akakurejeshea afya? Maana vyote vinatoka kwake. Kama ameweza kukupa pumzi, ameweza kukupa uhai, hakika hawezi kushindwa kukupa afya. Mungu anaweza kutuinua. Wapo watu ambao wameishi maisha magumu sana, wametoka kwenye familia duni na za maskini wakubwa kabisa, lakini leo hii wanaishi maisha mazuri. Kwa Mungu anaweza kumuinua mtu kutoka kiwango cha chini mpaka kwenda kiwango cha juu. Hiyo yote ni kudhihirisha kwamba Mungu anampenda kila mtu. Mungu anatupenda, kwamba hata pale ambapo tunaona tuko kwenye hali ngumu, si kwamba Mungu ametuacha. Mungu anakuwa anatuwazia mema kabisa, na inapofika wakati wake huwa anaweza kuwainua. Na ndio maana kuna mifano mingi sana ambayo hata wewe unaifahamu kwenye mtaa wako, kwenye wilaya yako, kwenye nchi yako, kwamba kuna watu ambao waliishi katika maisha magumu sana, duni sana, lakini Mungu alikuja akawainua. Hivyo bado upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko yote ambayo mimi na wewe tunapitia, kuliko yale ambayo wewe unayapitia kwa muda huu. Ni swala la muda tu na swala la kuendelea kumtumainia Mungu, lakini yeye mwisho wa siku ni kwamba anaendelea kudhihirisha kutupenda. Hebu jitazame. Ukijiangalia kwenye kioo, kuna mwingine ambaye ni mdada akiangalia shingo zuri, pua zuri, macho mazuri, umbo zuri, unahisi ulitoa chochote kile au wazazi wako walitoa kitu chochote kile kwa Mungu ili uweze kuumbwa hivyo? Kwa nini uanze kulalamika kwa mambo madogo bila kukumbuka kwamba huyu aliyekuumba mzuri hivyo alikupenda kabla hata hujajitambua? Na hata katika hiyo hali ambayo unaiona kuwa ni ngumu, bado anakupenda. La sivyo angekuumba mbwa, akakuumba sijui kitu gani, lakini alikuumba hivyo. Tazama wewe kaka ambaye unanisikiliza, wewe baba hapo, unahisi wewe uzuri ambao umepewa mpaka mtani watu wanakushobokea, wewe unasema kwamba wewe ni handsome. Ulilipa kitu chochote kile kwa Mungu ili aweze kukuumba hivyo? La hasha, wala wazazi wako hawajalipa kitu chochote kile. Si kwamba wazazi wako wametenda mambo mema sana kwa Mwenyezi Mungu hata akaamua kuwazawadia mtoto mzuri kama wewe, ila Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake kwako wewe aliamua akuumbe hivyo, tena akakuumba tofauti na watu wengine. Na ndio maana kimsingi kila mtu anapaswa kumshukuru Mungu kwamba ameumbwa kwa kiwango na kwa namna nzuri kuliko wengine wote. Hakuna mtu yeyote duniani ambaye utampata ambaye yuko kama wewe kwa 100%. Utaambiwa tu mapacha wa kufanana, lakini bado mtu anaweza kuwatofautisha kwamba huyu ni Kulwa, huyu ni Doto. Bado hiyo tu kusema huyu ni Kulwa, huyu ni Doto, huyu ni hiyo, bado inaainisha kwamba hawajafanana, ndio maana umeweza kuwatambua. Wangekuwa wanafanana, ingekuwa kama maji unavyoweza kuchukua tone na kutumbukiza kwenye maji mengine. Huwezi kulitofautisha kwamba lile tone ulioliweka ni hili. Lakini kwa mapacha hata ambao tunaambiwa wanafanana, bado unaweza kuwatofautisha. Hivyo kila mtu ameumbwa kwa namna tofauti, hakuna mfano wake. Je, huo si upendo wa Mwenyezi Mungu kwangu na kwako? Je, huo si upendo ambao Mungu ameuonesha kwako, kwa wazazi wako, kwa ndugu zako? Je, si kwamba Mungu ametambua thamani yako kwa kiwango kikubwa sana? Angeweza kukufanya anavyotaka. Angeamua kuchukua pua lako hapo akaweka kwenye mguu, akachukua jicho moja akaweka mgongoni, jicho jingine kichwani, mdomo mmoja sio akauweka wapi, meno mengine kwenye miguu, mengine akawa wapi. Angeweza kusambaratisha anavyojisikia, lakini aliamua kukupanga vizuri.
Hapa kaweka nyusi, hapa kaweka nywele, hapa kaweka macho, hapa kaweka pua, hapa kaweka mdomo, masikio, tena kwa ustadi mkubwa sana, kwamba macho yawe mawili, pua iwe na matundu mawili, lakini mdomo angalau uwe mmoja, japo juu nitaweka meno, hapa chini meno, mdomo hapa nipasue, unawachama, unaweza kupitisha kitu. Haya meno niweze kuyafanya yawe mapana, haya meno niwafanye yawe membamba, haya niyafanye yawe makali. Haya, aliweza kufanya kitu cha ustadi wa ajabu sana ambacho kwa mwanadamu wa kawaida asingeweza kufanya. Hapa niweke miguu, lakini miguu nipasue, niweke tu vidole na mikono niweke, lakini mikono huku vidole vya mikono iwe tofauti na kwenye miguu, kwa sababu iweze kumwezesha mtu kushika, lakini ya miguu isiweze kushika. Yaani ameweza kila kitu amekiweka kwa ustadi. Haya macho niweke nyusi na kope ziweze kulinda vumbi lisiingie na nini. Kila kitu amekiratibu kwa namna tofauti kabisa. Hakuna alichokisahau. Hata wewe ambaye inawezekana huku unasikiliza ukiangalia, labda umezaliwa ni kilema, labda umezaliwa huna macho au yaliondoka, bado kitendo cha kwamba wewe unaishi bado ni upendo wa Mwenyezi Mungu kwako wewe. Lakini tazama, hivi ni nani ambaye tokea amezaliwa, hasa wewe ambaye unanisikiliza, kwamba hujawahi kutenda dhambi? Hivi ingekuwa kuishi kwetu kunatokana na utakatifu wetu, ingekuwa kuishi kwetu kunatokana na usafi wa mioyo yetu, hivi kati ya mimi na wewe nani angekuwa amesimama hapa duniani akiwa anaishi? Kana kwamba labda unaweza ukasema wewe ni mtakatifu sana, kwamba ungekuwa unastahili kuweza kuishi hapa duniani. Sidhani. Labda kama wewe unaweza kusema ungekuwa unaishi, labda wewe ni mtakatifu sana, ila mimi naamini kabisa nisingekuwepo. Hivyo bado Mungu anaturehemu, anatusamehe licha ya makosa mengi tunayoyafanya. Huyu kaenda kwenye uzinzi, huyu kaenda kuiba, huyu kaenda kuua, huyu kaenda kutukana, huyu kasengenya, huyu kafanya nini. Tena mambo yanayojirudia kila wakati. Lakini bado Mungu anaendelea kutupa nafasi. Anaendelea kusema, mwanangu, nilikuumba na kupenda. Unachokifanya sio kizuri, nakupa nafasi ya kuishi tena. Lengo la Mungu kutupa nafasi ya kuishi ni ili tuweze kujirekebisha, tuweze kutambua upendo wake kwetu sisi wa kutuumba pasipo kupenda, ili angalau na sisi tuweze kurudisha upendo wetu kwake kwa kuthamini yale ambayo ametutendea, kwa kutenda maagizo ambayo yeye ametuagiza tuweze kuyatenda. Hivyo Mungu, haya ni mambo machache tu ambayo naweza nikayazungumza kwa siku ya leo, ya kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Upendo wa Mungu unatosha. Ukiamua kuchukua kitu kimoja katika maisha yako, unaweza ukakitumia tu kama kigezo pekee cha kuonesha kwamba Mungu anatupenda. Angalia ulipougua. Je, hakuna waliofariki? Hakuna waliokufa? We ukapona? Ulipokuwa kwenye ajali, we ukaokoka, wengine si walikufa? Kwa nini usichukue hicho kikawa kigezo cha wewe kutambua kwamba Mungu anakupenda sana? Lakini hata hao waliokufa kwa sababu ya magonjwa, hata hao ambao walikufa kwa ajali, si kwamba bado Mungu alikuwa hawapendi. Hapana, alikuwa anawapenda sana, na ndio maana aliwapa nafasi ya kuweza kuishi. Sema kila mtu lazima mwisho wa siku aonje mauti, arudi kwake yeye aliyetuumba. Ndugu yangu, wewe unayenisikiliza muda huu, najua unayo mengi sana zaidi ya hata ambayo niko naongea, yanayoweza kukufanya ukaelewa na kutambua kwamba hakika Mungu anakupenda. Bado tunatumaini, na mimi nakualika na kukushauri, mtumainie Bwana, mtumainie Mungu daima. Yeye ndiye pekee anaweza kurejeshea afya yako. Kwa hata kama upo katika hali ya ugonjwa, upo katika hali ya kutokujiweza, amini Mungu atakupa afya yako tena leo. Kama ameweza kukupa uhai mpaka leo unapumua, basi anao uwezo wa kukupa afya. Endelea kumtumainia yeye, endelea kumwamini kwamba yeye anaweza kukupa uhai tena, atakupa afya nyingine tena. Kwa wale ambao wanasoma Biblia, ipo mifano mizuri. Mfano wa Ayubu.
Aliugua sana, aliteseka sana, mpaka ikafikia wakati ambapo mke wake anamshawishi na kumshauri aweze kumtukana Mungu wake kwamba amemwacha. Lakini ilifika wakati alirejeshewa kila alichokipoteza. Kwa wengine pia wanaosoma habari za mtu anaitwa Naaman aliyekuwa anaumwa ukoma, maandiko yanatuambia alipoponywa baada ya kujitumbukiza kwenye mto Yordani mara 7, ngozi yake iligeuka ikawa nyororo kama ya mtoto mchanga. Hivyo Mungu anaweza kurejesha afya yako. Kikubwa ni kuendelea kumtumaini na kuendelea kuamini Mungu anakupenda. Anaweza kutenda lolote lile lililo jema kwenye maisha yako. Mungu huyu ambaye amekupa uhai mpaka umeweza kusikiliza maneno haya ambayo anayatoa kwako, ndiye pekee ambaye anaweza kuinua hata biashara yako ambayo unaona imeharibika. Ana uwezo wa kukupa utajiri ambao hakika hujawahi kuwaza katika maisha yako. Huyo Mungu ambaye ameweza kuwapa wengine, kuwainua, kuinua biashara za watu wengine, makampuni ya watu wengine, ndio huyo huyo ambaye anaweza kutenda kwako. Kikubwa ni wewe kumtumainia na kutambua upendo wake kwako. Kuna mwingine wewe labda ulikuwa unanisikiliza, ndiye ambaye umepoteza mume au umesalitiwa, umeachwa na mke au mume. Amini, kwa sababu Mungu anakupenda, atakupatia mume anayekufaa, atakupatia mke anayekufaa, atakupatia mchumba mwingine ambaye anakufaa. Maana yeye anakupenda, anajua hitaji lako, anajua ni kitu gani unakihitaji kwenye maisha yako. Yawezekana huyo mambo mengine yanaondoka kwenye maisha yetu kwa sababu hayastahili. Mungu ameona kwamba si yanayopaswa kuwa kwenye maisha yetu, anataka kutuandalia mambo mazuri zaidi. Hivi kikubwa ni kuendelea kumwamini kwamba hata kama nikiugua, naamini Mungu atatengeneza kitu kizuri zaidi. Yawezekana leo hii wewe ndio ambao umepoteza mtoto. Umekaa na mtoto miezi 9 tumboni, amezaliwa amefariki. Yawezekana umekaa miezi mingapi hata hajazaliwa amefia tumboni. Yawezekana amezaliwa amekaa miezi kadhaa au hata miaka kadhaa, lakini amefariki ukiwa bado unampenda aweze kuendelea kuishi. Hilo lisiwe sababu ya kuhisi kwamba Mungu hakupendi. Mungu bado anakupenda. Kwa nini hajakuchukua wewe na huyo mtoto? Kwa nini amekuacha wewe? Bado ni kuonesha kwamba anakupenda. Unapaswa kukiri upendo wa Mungu tena kwa kinywa chako. Umepoteza kazi, ni kweli, haina shida. Kila mtu anaona umepoteza. Lakini Mungu kwa sababu anakupenda, ana uwezo wa kupatia kazi nyingine tena iliyo nzuri kuliko hata hiyo ambayo unaona umeipoteza. Yawezekana wakati mwingine umeipoteza kwa sababu Mungu anakuandalia mazingira ya kukupa kazi nyingine. Maana hawezi kukupa kazi mbili kwa wakati mmoja. Muda huo huo uwe ni mkurugenzi mtendaji au bosi kampuni hii na wakati huo huo sehemu nyingine. No, wakati mwingine inabidi utoke hapa uende sehemu nyingine. Sema wengi tunapopoteza kazi, mambo yanapoharibika, tunakata tamaa, tunaondoa tumaini kwa Mwenyezi Mungu na kuanza kuwaza mambo kwa akili zetu binafsi. Wakati yupo Mungu aliyekupa kazi hiyo ya mwanzo ndiye anayeweza kukupa kazi nyingine. Aliyekupandisha cheo kipindi cha mwanzo ndio huyo anaweza kupandisha hata awamu nyingine. Kwa nini kipindi alipokupandisha cheo, alipokupa kazi, uliona anakupenda? Wakati huu unaona hakupendi? Unajua na mpango gani kwenye maisha yako? Hebu endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Yawezekana umepoteza furaha yako, amani katika moyo wako imepotea kwa sababu ya mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yako. Lakini Mungu kwa sababu anakupenda ndiye pekee atakayeweza kurejeshea furaha yako, ndiye atakayeweza kurejeshea amani yako, kwa sababu anakupenda kwa dhati. Ndio maana amekuumba. Hivyo endelea kumtumainia kwamba Mungu, unajua kwa sasa furaha sina, ila wewe utanipa furaha. Na ikiwezekana katika hali hiyo hiyo ya maumivu ya mateso, ufurahi kwa sababu ya kuonesha wewe unamtumainia Mungu kwamba ataweza kuitika maombi yako, ataweza kuitika dua zako, ataweza kuonekana katika maisha yako na kukurejeshea furaha yako na kukupa amani ambayo umeikosa katika moyo wako, Katika familia yako, katika mahali pako pa kazi, popote pale unapokuwa umekosa amani hiyo, yeye anaweza kuirejesha. Kikubwa ni kumtumainia na kumwamini yeye na kuonesha kwamba hakika tunamwamini anaweza kufanya hayo. Leo hii unaweza ukawa unalia umaskini, hali ngumu ya maisha, lakini huyo huyo Mungu ukimtumainia ndiye anayeweza kupata utajiri, anaweza kuhamisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivyo basi, nipende kukutia moyo, nipende kukukumbusha, mpende Mungu kila wakati. Usimpende Mungu kwa sababu afya yako iko vizuri. Usimpende Mungu kwa sababu uko kwenye mafanikio. Usimpende Mungu kwa sababu tupo kwenye wakati una cheo kizuri. Usimpende Mungu kwa sababu amekupa utajiri wakati ukiwa ni tajiri. Mpende Mungu wakati wote. Mwamini Mungu wakati wote. Kila wakati. Kusiwepo kitu cha kutenganisha wewe na Mwenyezi Mungu. Kila wakati, katika kila hali unayopitia, endelea kukumbuka upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Je, njaa, dhiki, uchi, umaskini, mtu kufiwa, kuuguliwa, kukosa kazi na mengine kadha wa kadha, ndivyo vinavyotakiwa kututenga na upendo wa Mwenyezi Mungu? La hasha. Hivyo havipaswi kututenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Maadamu unaishi, maadamu ninaishi, tunapaswa kutambua Mungu anatupenda. La sivyo hata usingepata uwezo wa kunisikiliza. Ungekuwa umeshasahaulika duniani wewe. Lakini upo kwa sababu Mungu anakupenda. Upo kwa sababu Mungu amekupa nafasi nyingine. Upo kwa sababu Mungu anajua thamani yako. Basi na wewe muoneshe Mungu kwamba unatambua kama anatambua thamani yako, kwa kuwa na tumaini lenye nguvu kwake, kwa kujiamini katika hali yoyote ile. Jipe nguvu, jipe moyo katika hali yoyote unayopitia. Yeye atakuja kukuinua wakati unaofaa. Wakati usiodhani, utashangaa maisha yako yamebadilika. Utashangaa ugonjwa ulio unakutesa umeondoka. Utashangaa kazi uliyokuwa unaitafuta kwa muda mrefu unaipata. Utashangaa biashara yako iliyokufa inasimama nyingine kubwa zaidi. Utashangaa kila jambo linabadilika na kuwa jema zaidi. Ndugu yangu, siwezi kuyaeleza yote kwa wakati mmoja, lakini kwa leo nimependa kushirikiana na wewe jambo hili. Najua utakuwa unajua kwa kiwango hiki na zaidi, lakini bado si vibaya kwamba nimeweza kushirikisha hili jambo ambalo mimi nalitambua. Kama ulikuwa umesahau, basi nimekukumbusha. Kama ulikuwa umekumbuka, basi umekumbuka zaidi. Kwa maelezo, ufafanuzi na vitu vingine vya kushirikishana, basi usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kupokea ujumbe mzuri kama huu. Asante sana na Mungu akubariki.